Hujambo mtazamaji wangu na karibu kwenye dawati langu la ripoti zinazojiri, chapisho zinazoenea mitandaoni ya kijamii, na kisha nikujuze pongezi zinazotunzwa wajumbe na wenyeji wa maeneo yao. Lakini kabla hatujasonga mbele, na kuomba sekunde zako, sekunde ambazo utatumia kugonga subscribe button. Ya pili ubonyeze alama ya to like, na kupitia hayo utakuwa umenisaidia sana kwenye jitihada za kukuza chaneli hii. Asante kwa kuitikia wito wangu.
For the privilege to chair, or rather to assist this party in serving as the deputy party leader. I must thank you for acting swiftly to make sure that our party does not experience any leadership gaps so that we move forward the same way we traveled since it was founded. I am a proud member of the UDA, and therefore my first responsibility is my responsibility as a loyal party member of UDA, multi-party democratic countries. The party is the one that forms government, and therefore the party is bigger than government.
Kwa mujibu wa video ambayo nimekuchapishia, hatimaye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ametimuliwa tena, kwa wakati huu ikiwa ni kutoka kwenye chama tawala. Nafasi yake kama deputy party leader kuchukuliwa na naibu wa rais wa sasa, Kithure Kindiki. Kamati kuu ya uongozi wa chama imeeleza kuwa imemteua Kindiki kumiliki kuwa naibu kiongozi, kwa kuwa Gachagua hana sifa kwa nafasi hii kutokana na hatua ya kubanduliwa kwake mamlakani. Haya yanajiri siku moja baada ya Gachagua kushikilia kuwa hana kinyongo yoyote dhidi ya mtu yeyote, ila kuwepo kwa amani nchini. Ripoti zingine ni kuwa kwa mara ya kwanza, wenyeji wa maeneo ya Mlima Kenya wamekaidi amri ya Rigathi Gachagua. Wito wa kuwataka watulie huku wakingoja awape hatua zitakapofuata kwa wakati ufaayo. Hii ni baada ya mjumbe wa Nyeri mjini, Maina Mathenge, kuzomewa na kufurushwa na wenyeji wa Nyeri Town na kisha kumnyima wakati wa kuwahutubia. Maina Mathenge, mjumbe ya Nyeri mjini, kuunga kwako mkono kwenye hoja ya kumtimua Gachagua kulimaanisha mwisho wa safari yako ya kisiasa, na ikizingatiwa siasa ni suala la maslahi, huenda matamshi ya Kithure Kindiki kuwa chama ni kubwa kuliko serikali, wapinzani wake wa kisiasa watatumia usemi huu dhidi yake. Naomba utafakari hayo, kisha ukumbuke sekunde moja mwanzoni mwa chapisho hii na uweze kusubscribe.